Wazing, my people, hey, you guys are lovable, you guys are sweet. Yani mmenipea pressure to an extent that na feel to introduce another series. This is coming to you as a surprise, but guys, yani nyi wase ile design mna subscribe, you are giving me an intel that I need to introduce another topic apart from dating stories. Apart from dating dramas, mnataka series ingine. Like msee akimaliza kuona dating dramas, awatch nini ingine? Mwenye apendi dating dramas ama mwenye apendi stories za mapenzi atawatch nini? Now that is what I am here to introduce to you guys. Series tamu, series ya stories, just simple stories, enlightening stories, sweet stories, short stories. That is what I am here to introduce to you guys. It is coming like a surprise, but allow me to start this series. Now my series will be called Story Time. Story Time the series. Story Time, my second series. After dating dramas, go watch Story Time. Today I'm going to introduce episode, I'm going to present episode 1. Na nikipata energy na present mpaka mahali nitachokea. I can go up to episode 2, episode 3, episode 4. So guys, without wasting time, tuingie kwa hii kitu. So, character wetu wa leo tumuite aje? Today I'm going to deal with only one character. Acha tumuite Chris. So Chris ni kijana ako 20 years old, ako hapo 20s ndo amechukua ka ID, anajifeel. Amejoin campus, ako first year. Ako first year, ashafanya zile zinaitangwa aje, zile CATs za kwanza kwanza ukishaingia shule. Ako first year, anafanya course ya ICT, anasomea Zetech. Zetech Town Campus, Nairobi. So kulikuwa na hii course, sijui hii unit ilikuwa inahusu na mambo na mathematics and all that. Ni unit wasee husoma wakiwa first year. So boys wetu on this particular day walikuwa na CAT. Walikuwa na CAT hiyo subject iko related to mathematics. So alikuwa amke mapema, atoke mtaa mapema, afike shule mapema, ajoin team yake, wafanye some revision, then aingie wafanye CAT yao, and after CAT, sijui according to the story, au hakukuwa na subject ingine walikuwa wafanye, hakukuwa na unit ingine walikuwa wafanye that day. It was just that CAT. Hata si CAT, it was actually an exam. Walikuwa waingie shule wafanye exam, na by saa 5 exam iishe. Exam ilikuwa ianze saa 2 iishe saa 5, then after exam kila mtu arudi mtaa. They call it just a day. So kijana yetu ameamka mapema, amechukua school ID yake hapo. So unajua campus lazima uingie na school ID. Amechukua school ID yake hapo, and before saa 1:30 kijana alikuwa ashaket kwa exam room, and alikuwa hapo ana prepare, anafanya some quick revision hapo before exam ingie. So kijana alikuwa prepared for the exam. So kijana amepiga revision yake mufti mufti hapo ya haraka haraka, then exam imefika, wamefanya exam yao, and after exactly like 2 hours exam ikaisha, wakapeana papers kwa lecturer, na hiyo siku ikaisha, exam hiyo siku ikaisha, na wasee wakarudi mtaa. So kijana alikuwa anakaa Huruma. So msee alikuwa atoke Zetech, I think Zetech sijui inakuanga side ya downtown ama iko side gani ya CBD. So kijana alikuwa atoke Zetech akuje Ronald Ngala Street. Akishafika Ronald Ngala, si anateremka kabisa mpaka afikie Riverside ndo atafute mati ya Huruma. That is mati yenye inapitia Juja Road. So kijana ameenda vizuri, lakini akiwa karibu na kubranch atoke Moi Avenue aingie side ya ateremke na Ronald Ngala, kitu inamwambia mm-mm. Mm-mm.
Leo sitachukua mat za hii side ya Riverside. What I'm going to do, nitaingia Nissan. Na Nissan ziko na huko juu ukielekea Platinum Plaza na huko juu. Sijui hiyo street inaitwa aje. So kijana akaamua, what I'm going to do, sitaenda kuchukua mat, nitaenda niingie Nissan. Zinapitianga Thika Road, but this time round amechoka excess. Msee hata nguvu ya anasikia tu ako exhausted, ameshabuy maji hapo amekunywa, but anasikia tu exhausted, hata hana energy ya kuingia kwa hotel akule lunch. Like ako njaa, anataka tu aende home, akule, aoge, arelax, alale, hakuna kitu ingine. Yani hiyo mtihani ilikuwa one of the toughest exam alikuwa ame encounter kutoka aingie hiyo campus. Hiyo ilikuwa exam tough to an extent that alikuwa tu anaumwa na kichwa, alikuwa vizia, alikuwa anataka tu aende relax kwa Nissan yompeleke home na yeye aende relax. In fact hiyo ndo kitu hakuwa anataka kuingia mat. Unajua zo mat hukuwa na makelele. So hakuwa anataka place iko na watu wengi na hakuwa anataka place iko na makelele. Alikuwa anataka aende ingie Nissan yenye itajaa haraka. Nissan ijae haraka, si uingia watu 14 ijae haraka. Na mat before ijae ni like 1 hour. So kijana yetu yeye alikuwa anataka Nissan because kitu ya kwanza Nissan itajaa haraka. Kitu ya pili Nissan itaenda faster, haitamweka sana kwa njia akienda home. Na kitu ya tatu Nissan haina makelele, like haina makelele, iko tu poa. Itajaa haraka, haina makelele and it would waste time. That is why the guy chose Nissan over matatu. Matatu si unajua fare ilikuwa tu mbao na hii ingine ni 60 bob. So aliamua heri nilipe 50 bob, heri nilipe 60 bob nifike kwa hao mapema badala niende nikae pale kwa mat hata niendelee kuchoka zaidi na mimi nataka nifike home mapema. So boys by the time anaingia kwa Nissan ilikuwa like ilikuwa saa 6 hapo saa 7. So boys ameingia kwa Nissan amechoka, ako vizii. Lakini akiwa hapo alikaa kiti ya row ya pili kutoka nyuma. Hapo ndo alikaa. Lakini akiwa hapo kitu ikamkujia kwa akili akakuwa like, because tumefanya exam na najua kwa group wase wanabonga, what I am going to do, nitachukua simu yangu niingie online kwa WhatsApp nisikie wase wanasema sema nini kwa group ya class. Juu kwa class yao walikuwa na group ya class mahali walikuwa na discuss two issues za class. So alikuwa anajua wasee lazima wamechachisha juu ya exam. Venye exam imeisha lazima wasee wamepiga piga makelele hapo kwa group. So yeye alikuwa like anataka tu aingie kwa mneti, aingie WhatsApp, aingie kwa group, asikie wasee wanapiga piga makelele wakisema nini huko juu. At least asikae tu amezubaa before Nissan ijae. Na kijana juu alikuwa anataka fresh air, akafungua kwanza hapo kadirisha, alikuwa amekaa kwa kiti ya dirisha yenye iko kwa dirisha, akafungua hapo dirisha hewa ingie ingie, na kijana akatoa simu yake and without wasting time akaanza kubrowse through the chats za group hapo, anachat na wasee, ana react venye wasee wanasema kwa group, exam ilikuwaje, nonsense zenye wasee huongea tu. But now within like 5 minutes nimwambie huyu msee wetu alikuwa vizii, alikuwa amechoka excess na alikuwa anaumwa na headache. Hata haikumaliza dakika 5 kijana yetu akazima na akalala, like akalala simu ikiwa kwa mkono. Venye tu alikuwa na chat, alilala tu akiwa ameshikilia simu hivi. Alilala tu akiwa ameshikilia simu hivi, akakuwa like kijana gone, ameshalala. Like Nissan iko karibu kujaa, lakini boys ashalala, kila mtu ako shughuli yake. So hakuna mtu ana notice boys amefungua dirisha na amelala simu ikiwa kwa mkono. So Chris anasemanga akiwa amelala tu alishtukia tu sauti like kwa dirisha, pa! Dirisha imepigwa hapo. Kuangalia hivi hii tenje haiko. Wase walikuwa like wamemnotice from far. Wezi walimnotice wakaona huyu boys amelala na ameshikilia simu. Yaani msee alipita na hiyo dirisha akachukua simu akaishia, na hivyo ndo aliibiwa simu tao. Like alikuwa ametoka exam amechoka, na badala ya relax aende home, kaa ni kuingia kwa group za shule aingie, akaamua ataingia kwa group ya shule akiwa kwa mat. And the funny thing, huyu msee anasema hakuwa anajua kaa wasee huibiwa hivyo Nairobi. Hakuwa anajua kaa kuna msee anaweza kuja snatch simu through dirisha ya Nissan akimbie nayo. So msee tu alikuwa amerelax, all of a sudden msee akaingilishia mkono kwa dirisha akaigonga, akasnatch simu na akachomoka na simu ya boys wetu.
So boys wetu in fact amebakia phoneless, ana simu, amechoka, kona headache, ana hata do ya nini ya kulipa mat, ilikuwa alipe na M-Pesa iko hapo, ana anything msee. Kijana alikuwa amenunua tu simu juzi akikuja Nairobi, simu imeibiwa, hata fare ya kulipa ni sana ana, ako tu hivyo like anaumwa hata na kichwa, amechoka, hata ajui afanye nini, akili imechoka tu. So Chris, hu boys wetu ni wale wase wajui kuforce kitu. So wase wako tu hapo kwa matu wanamhurumia like simu imeenda, sasa utafanya nini? Si utoke sijui angalia kama unaweza trace, ongea nao makanga wako hapa nje wakusaidie. Lakini msee alikuwa like, si hata nikitoka siwezi wapata. In fact hata msee akikuibia Nairobi tao si mjinga. Hakuna msee anaweza kuja kwa Nissan kwa dirisha asnatch simu na alafu muone. Si fala. Hakuna mwizi fala, anajua chenye anafanya. So kumtrace si rahisi. Na kitu ingine tuseme unaweza mtrace, unaweza mfuata umtrace na yeye amue kukugeukia na akuja na kibogi wa kutandike. So huyu msee alikuwa like wacha tu iende, because of course simu ilikuwa Tecno Pop 2 na ilikuwa na memory card ya 2 GB, so haikuwa loss mingi. Alikuwa anasema tuseme roughly alikuwa hiyo ni 10K tu imeenda. So alikuwa like wacha tu iende because of course nasikianga watu karibishwa Nairobi, hata mimi wamenikaribisha Nairobi. Na in fact alikuwa like mimi nakaa mtaa ya wezi. Huyu msee alikuwa anaishi Huruma. Anasema mimi nakaa mtaa ya wezi na sijaivamiwa na wezi wakanipora simu yangu. Alafu wasee like wameniibia, nimeibiwa tao, hata sijanyongwa, hata sijashikwa, hata sijaonyeshwa kisu, nimefanya tu kusnatchiwa. So let me assume ni carelessness yangu imefanya simu iende. So let me blame myself na niseme like they did what they had to do. Juu ukionyesha wasee uko careless watafanya nini? Watakupanga. So acha ni assume wasee wamenipanga wakaenda na tenje yangu, nitatafuta tenje ingine and that is it. Acha tu iende. So msee haku overthought juu already simu imeenda na pia yeye amechoka, so hataki kujaza akili yake mafikira mingi ya nini. Kaa ni kufikiria about simu, acha kwanza nifike kwa nyumba ni relax, nitaanza kufikiria simu imeenda nitafanya nini. Na mkumbuke sasa fare ilikuwa hapo, kijana hana fare, so ako tu hapo amerelax. So akiwa hapo, neighbor wake mwenye alikuwa amekaa kiti next alikuwa madam. So venye gari ilianza kwenda, aliongeleshwa madam akamwambia, umeona aje? Unaona aje? Nimeibiwa tenje, alafu do yangu ilikuwa kwa hiyo simu. So mi naomba favor moja tu, unilipie fare na unipe namba yako, nitaenda kutafuta venye nitakutumia 60 bob nikifika kwa nyumba, juu do yangu iko kwa nyumba na sina do, like do yangu ilikuwa cash iko kwa nyumba na do yenye nilikuwa nayo ni hiyo imeenda na tenje. So what is there, naomba unilipie fare na nikifika kwa hao mimi nitakurefund do yako. Madamu akamwambia, you know what, I got you. Don't struggle, nitakulipia 60 bob. 60 bob si pesa mingi, alikuwa dem bossy boss lady, alikuwa anakaa tu to do. So akamwambia nitakulipia 60 bob, don't worry. Wewe ukienda enda ujipange venye utabuy simu ingine, nitakulipia 60 bob. Yeah. So usijali, fare nitasort. So msee akaambiwa na huyu dem nitakulipia fare, usijali, and that is it. Nissan ikaenda, msee akaenda akashukishiwa raunda ya Kariobangi, akaenda akashukishiwa raunda ya Kariobangi, ni arudi nyuma aingie side ya Kiamaiko, aingie mtaa mahali anaishi juu alikuwa anakaa hii side ya Kiamaiko hapo, sijui hizo mitaa za Huruma zinaitwa aje, alikuwa anakaa hapo tu mbele za Kiamaiko. So alikuwa ashukishiwe raunda, arudi na nyuma, aingie na Kiamaiko, aende mtaa, achill kwa hao, na hivyo tu. So msee alikuwa anakaa na auntie yake. So venye alifika kwa nyumba, kitu ya kwanza ilikuwa kuinform auntie yake kitu imehappen. So anaambia auntie yake, you know what, nimeibua simu manzi. Kijana wetu ako like, si uliniambia nikikosa kuwa serious nitakaribishwa Nairobi? Manze wamenifanyia ile kitu. Wameniambia karibu Kanairo. Karibu Kanairo, karibu Kenya. Mshanikaribisha Nairobi, imagine. Auntie yako ako like, amekuibia tenje? Ah. Achana tunao waibe, tumewazoea watu wa huku. Tu vijana wa huku tunakuanga na tabia mbaya, kazi yao tu ni wizi. So unajua madhi venye wao wanaongeanga, namwambia kama wameiba tu achana na wao, tutabuy tu ingine. So boys wetu ameenda hapo, amepiga shower, amedishi, amerelax. In fact akaenda direct kwa bed, hataki hata story. Akalala until next day. Sa next day ndo anapigia mzae wake sasa wa home, anamwambia you know what mom, Aliibiwa simu, akapigia pia babake akamwambia niliibiwa simu, akainform watu wote wenye alikuwa anafai kuinform. So kila mtu anajua sasa kijana wetu ako Nairobi na ako phoneless, including auntie yenye anakaa na yeye. So haikutake long, after like 2 weeks wakamchangishia hapo do ingine, akaenda akanunua Tecno. Sijui ilikuwa Tecno gani, huyu kijana anasema anapenda Tecno sana. Akanunua hapo Tecno ingine mzuri, lakini this time round akaapa kitu moja: hakuna mse ataniibia, hakuna mse atainiibia tenje yangu, hakuna mse atainiibia hii Nairobi. Walai hakuna mse atainiibia. Mimi mkiniibia, walai my foot. Nobody will ever steal from me. Snatching a phone from me, walai labda unidunge kisu niue mimi. Stealing from me, my foot. Huyu mse akaapa hakuna mse ataimuibia. Lakini sasa the funny thing is anakaa mtaa ya wezi. Anasema hataibiwa lakini anakaa mtaa ya wezi. Wacha hata hiyo ya kusnatchiwa tao. Hiyo ilikuwa ile unapatana na msee anakuonyesha kisu anakuambia, "You know what? Nipe chenye uko nacho. Leta tenje." Wezi wa siku hizi, wezi wa Mathare sana sana wao hukuwa utakanga tu tenje. Nipe simu ama ukule kisu. Unapeana hapo simu, hakunanga big deal, ni nipe simu ama ukule kisu. So yeye alikuwa anajua huku bado nimesema sitaibiwa, lakini huku najua huku ni kwa wezi manzi, wezi. Yeye alikuwa anasema kila siku alikuwa anaona tu wasee wakiporo hapo kwa barabara tu akiwa amechill nje ya hao. So alikuwa anasema indeed bado place alikuwa anakaa kulikuwa na wizi, like wizi deadly. So bado alikuwa na zile plans za siku moja itakuja tu hii semester iishe, next semester nikuje nihame hii mtaa nikae mtaa ingine. Yeye alikuwa anatamani sana kuhama Huruma. Hakuwa anataka kukaa Kiamaiko at all. Alikuwa anataka sana kuhama hiyo mtaa. Sasa msee si amebaiwa tenje ingine. Ako like hii tenje nitaichunga. Lakini huyu msee place alikuwa anakaa, wezi walikuwa wanabangaiza hapo nje. Hiyo chuma alikuwa anapitia akienda shule na akirudi home, wezi walikuwa wanakaa hapo nje. Hiyo ndo ilikuwa base ya kuporea wasee. Hiyo ndo base wezi walikuwa wana chill, wanategea msee mwenye anapita akikaa ni kaa ako na tudo tudo, ni kaa ako na simu ameweka kiufala ufala, wampore na waishie. So alikuwa anaona hizi drama na alikuwa anajua indeed hawa wasee wanapitanga hapa si wasee wapoa, hawa wasee ni wezi na hawa wasee wanaweza nifanya mbaya. So huyu boys wetu kila saa akipita hiyo chomo alikuwa like, alikuwa tu anachorea hawa wasee, ako like, nyinyi hamtainipata nyinyi. Hii simu nitakuwa nimeitinga place, hamtawaiona. So siku moja ametoka shule vizuri, ameenda kwa keja kurelax, alafu akiwa hapo anti yake akamwambia, "You know what, nataka kukutuma nje. Nataka kukutuma uende unibuyie maziwa." Naye boys wetu sasa alikuwa amesha kuja akachange akarelax, amevalia tu manguo funny funny, hazina mifuko, ziko tu hivyo. So akatumwa na anti yake. Najua alikuwa ameshazoeana na hao maboys, akasema, "You know what, nitatoka tu na simu nikiwa nimeshikilia na nitacheza tu kama mimi nitaenda mbio nichukue maziwa nirudi haraka, juu najua pia anti anajua wasee hawezi nifanya mbaya tu juu tushajuana, washanizoea, napitanga tu hapo daily." Boys kutoka tu hivi ameenda like 10 steps pale, maboys ndo hao, ameona maboys wameamka wanakuja towards him. Maboys wanne, mmoja mrefu na wengine wako moderate size, wako tu hapo katikati, lakini huyu mwingine alikuwa mrefu. Kidogo kidogo tu akitembeanga, huyo mkubwa akamwekelea mkono kwa shoulder, ni aje bazu? Chris ako like, poa. Naona uko na simu safi, ni aje, si utusaidie simu tupige kidogo. Chris ako like, mi ni fala nini? Mi najua ni nyinyi wezi, alafu mnaniomba simu mpige kidogo, si ndio? Unataka tu you just want to make one phone call, right? Wase wako like, tusaidie simu tupige, ni nini? So wase wako like, tusaidie simu, anatoa mkono. Chris amegrab simu design yenye mkitaka kutoa hiyo mkono hapo na hiyo simu, kateni hiyo mkono. Now the funny thing, hawa wasee sijui ni kaa hawakuwa na kisu. Wao walikuwa wananuka tu bangi na hawakuwa na kisu. So hakuna kitu alimuonyesha, ilikuwa tu ni kumtishia, hawezi mtolea kisu juu kitu ya kwanza ni kama hawakuwa na hiyo kisu. So ni kumtishia tu, hawana kisu, ni kumtishia msee, tupete tenje, tunataka tenje, tunataka. Chris akamwambia, you know what? Niliibua simu juzi, siwezi wapea simu yangu saa hii manze. Siwezi, after 2 weeks nimenunua simu ingine alafu nataka kuichukua. Manze siwezi wapea. Yeye amebishana nao sasa, amebishana nao sasa. Anaenda tu akimsukumanisha nikawa anataka kumuingiza kwa mtaro. Hizi mitaro kwa kando ya barabara anataka kumuingiza kwa mitaro, ako like siwapei tenje. Iya wanampiga hapo mangumi na unajua yeye hawezi piga, hawezi fight back.
So wanampiga akiwa tu amechill, hawezi fanya anything. Wanampiga hapo mangumi, mateke, sijui nini, tupee tenje. Wengine wanataka kumshika shingo, lakini wamama huko kando wana shout like, "Achilieni kijana, achilieni kijana." Kijana ameenda ameshika chuo mwingine huko yenye inanga wizi. Vijana wako like, "Huyu msee ni kada tupea hii tenje juu the more tunang'ang'ana na yeye, the more anakataa akitembeanga, na ameshafika place kuna watu wengi." So wase wakaanza kushout like, "Achilieni huyo kijana, msimuibie simu." Vijana wakajamu, wakamweka weka mavibare hapo, mamateke hapo, akamwambia, "You know what, walai mtaa usikanyage leo usiku." Si wanajua mahali anaishi, akamwambia, "Tunajua place unaishi, tunakutime hapa kwa njia, walai ukikuja kuingia karibia tu kwa gate yenu, walai lazima tutakuonyesha, tutapatana na wewe." Ametetoa hapo na wamama, after wamama kushout, maboys wamempiga piga na wakarudi. Chris alitembea tu like 50 steps, ako like, "Anti yangu anataka maziwa, walai hiyo maziwa haipati. Hey, maziwa yake nitampelekea saa 6 ya usiku." Kijana yetu amesikia wasee wamemwambia wamemtime, na of course anajua wakimaanisha hivyo anasema nini, so anajua akipitia hapo au vijana, kitu ya kwanza ako sure of au vijana atawapata na kisu, na kitu ya kwanza hawatakubali apite. Si wanaona ni amefanya mission yao ifail, walikuwa wanataka kumpora tenje na amekataa na tenje. Na Nairobi kaa kuna kitu inakuanga ngumu ni kukataza mwizi kitu anataka akiiona, yaani unamnyima tenje anaiona tu hapo na hajaichukua. Hao vijana walikuwa like, "Tumekuamulia wewe, umetupata tukuwa off guard, walai, acha tuende tujipange ukuje upitie hapo." Na walikuwa wanajua in short while huyo kijana atakuja kupitia hapo. Lakini Chris ni nani? Ukiwa Huruma kuna venye unaweza tembea uende ushikanishe na Juja Road. So Chris alienda akaingia Juja Road, akateremka, akaenda akazunguka na Raunda na akapanda na Outer Ring Road mpaka Naivas. Naivas yenye huku ukielekea Thika Road. Mse akaenda hapo, sijui kuna kuanga na station ni ya mapolisi ama wanakuanga masanseni ya NYS ama nini. Alienda hizo side akatafuta place akachill, akapigia anti yake akamwambia, "Unajua nini anti, hawa wazee wa hii mtaa yenu walikuwa wanataka kunipora simu na tumebishana na wameniambia nisirudi mtaa, wameniambia nisirudi mtaa, na as we speak nimeenda nikazunguka side ya Raunda, nikaenda mpaka hii side ya Thika Road, nimechill place. So nilikuwa nakupigia kuambia mi maziwa sitaleta, tafuta venye utanunua maziwa, na nikienda nitategea giza ikiingia ndo nitategea nikupigie ukuje tukutane hapa Outer Ring unichukue tu step kwa keja, juu najua nikiwa na wewe si rahisi hao wasee wanipore, juu sahii wameniamulia hata venye wameongea, najua next time nikirudi nikipitia tu hapo nikiwa solo, wale hao wasee watanitenda mbaya." So Chris ameelezea hapo anti yake, na in fact anti yake unajua yaoni hiyo kan big deal juu anaishi mtaa, akamwambia, "You know what, usiwaogope, we kuja." Chris anamwambia, "You know what, sikuji walai." Sasa naye Chris akiwa hapo, kaa kuna kitu ameamua at that particular time, manzi ameamua kitu nitafanya, nitahama hii mtaa, nitahama hii mtaa walai, hii mtaa sikai. Chris ameamua hii mtaa nitahama na lazima tu nitafute place ingine ya kukaa, Huruma sikai. So akiwa hapo alimake some three phone calls. Alipigia babake, alianza na babake akamwambia, "You know what dad, manze hii place nakaa kwa auntie yangu kumechacha, like kuna wase wanataka kunipora. Si mnajua mlinunulia simu juzi? Imagine kuna wase wanataka kuiba hiyo simu na wameniambia nikipitia place wanakaa, nikipitia place wako next round wataniibia, na walikuwa like wanataka kuniibia, ni mimi nimeleta mang'aa na wameniambia wanani time na guess place yenye wanakaa, place yenye wao chill, manze ndo mahali nafai kupitia nikiingia kwa auntie. So manze dad, manze lazima nitafute venye nitahama hii mtaa." Na msee alikuwa ame make up his mind to an extent that after kupiga simu ya babake, alipigia mamake simu akamwelezea about the incidents as well, akamwambia pia anataka kuhama. Akapigia boys mmoja wa shule akamwambia, "You know what msee, place naishi ni kubaya, nataka kuhama, nitakuchapia venye kutaenda." And after that akapigia madhe mwingine wa ushago. Huyo madhe alipigia ni rika ya anti yake, akampigia na akamwambia, "You know what manzee, mi nakaa na anti yangu, si nilikwambianga?" Huyo madhe ako like yes. Akamwambia, "You know what, sasa hii place ya anti yangu inakuanga na wizi na wezi wa huku Manzi wanataka kunifanya mbaya, wanataka kuniibia, like na sahi wamenipangia vibaya sana. So what is there? Nataka ni plan kama naweza ama walai nikuje huko kwako before nijue what next. Huyo madhe akamwambia haina ngori, we panga hapo na anti yako na watu wa kwenu kila kitu, then ustep. Kama atakupea ruhusa ustep, ukuje nitakuhost time yenye nitakuhost. So Chris at this time ashapigia wasee wenye anataka kuhama side ya anataka kuhama aende kwao, na asha inform wazae wake, like babake na mamake. So kijana kwa hiyo side ya Thika Road amezubaa amezubaa, giza imeingia, ameteremka. Na after kufika Kiamaiko akapigia tu anti yake akamwambia, "What, niko hapa stage, nikujie tuteremke tu tuingie kwa keja juu mi sitaki drama za wasee." Na anti yake juu ni mfiti akamkujia, akampick, wakaenda kwa nyumba. In fact akiingia aliona tu wasee pale wakimchungulia, wako like, "Wewe tuko na wewe msee, acha venye unapita na anti yako juu tunamjua msee, tuko na wewe msee." Akaingia kwa keja, saa hizo ni saa 2 hapo ni kukula na kulala, hakuna otherwise, kula hapo na akalala. Na in fact akaambia anti yake, "You know what manzee, mi nitahama, nitahama manzee, nitahama, lazima nihame." Anti yake in fact afurahi na hiyo story, lakini Chris kwa akili yake anasema tu lazima ahame. Guys, nimewambia hii series inafaa ikuwe na short episodes. So hii episode naona imeenda sana. In fact, instead of niendelee nimalizie, nitapause hii episode hapo. And guys, ngojeni part 2. Let us call this one part 1. Ngojee part 2 ya hii story. Nitawachapia in a while, haikai sana. So wacha niseme this is part 1, part 1 and indeed part 1 of the episode 1 of our new series Story Time. Guys, wacha tukafungia hapo leo, na manzi nafurahia hiyo mapenzi mnanionyesha, ni mapenzi real. You are showing me like real love. Na appreciate manzi. And as usual guys, I love you. Mwah. Signing out.